Fanya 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 we fanya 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 watachaka. Mi sina hela mka, nataka kupika, kisa unandai jero na vipi unaingilia wewe. Aisha Shabo. Naishi ukweni, mi najua vipi unanidisi unanifatilia, eti naumwa gono naumwa meme, mchawi mimi mwanga mimi.
Samahani, nakuaje? Kama kaa. Samahani bwana. Kuna jamaa anaitwa Wakusmata. Eh, jamaa fulani hivi mpole mpole hivi yuko simple sana. Ndio nilikuwa naelekea kwake, ila sasa mwisho wa siku mimi simu yangu nilimpigia simu toka niko nyumbani, ila kwa maelekezo nimekalili kichwani, ila naona sasa nilipotoka na huku unapoenda na maelekezo yalivyo naona tofauti, na sijafanikiwa kukalili namba yake hata ya mwisho. Ningekalili ningekuomba msaada kumpigia simu.
Ila nakwambia naishi mitaa hii.
Ni mitaa hii, yaani ni njia kidogo tu.
Yaani yeye wa Kusmata, jina maarufu la sehemu la nyumba anayokaa, kwa sababu hapa asilimia kubwa tunajua nyumba ya mzee fulani, nyumba ya mzee fulani, nyumba ya mzee fulani, kwa sababu wapangaji wengi wanaingia na kutoka.
Ah, hii hapo hii alichoniambia hii, kuna maeneo tu nikifika nikiuliza wa Kusmata nishafika, kwa sababu hata simu yenyewe niliomba kwa mtu ndo nikampigia. Mimi sina simu na namba yake, yani da, yani nimekosea kidogo tu blaza, haki ya Mungu, yani da, msaada wako, ila aliniambia maeneo haya haya, yani nikivuta taswira inakuja, ila ndo kuna njia moja ambayo kama naona kama itanipoteza.
Kwa sasa hapa msaada unaotaka nikupe ni wa kuchaji simu au wa kukuelekeza?
Kwa nimeona nikuulizie kama Asimu sina.
Yaani simu hauna, ila ulimpigia simu.
E, hapo nyumbani kuna hapa shida ni nifike tu kwake, ndo aliniambia niulizie, anajulikana sana.
Ah, nyumbani. Kwa yani anajulikana sana.
Eh, sasa sijui kama unamfahamu wewe.
Kwa Kusmata umesema.
Eh, ana masikio hivi kidogo, ana pua kaa langu tu. Eh.
Ila aishi mbali sana na nyumbani umesema.
Ah, sijajua sasa wewe ndo hapa ndo maana nakuuliza.
Ah, yaani wewe sikakuharibu kwa jinsi alivyokuelekeza. Ndio maeneo haya haya.
Eh, haya.
Ah, kwa sababu pale kwa mzee Nanga, hapa kwa kina Fami. Humu naishi mimi na Anko Musa.
Ah, wengine hao wote siwajui hao.
Sasa yani hao
Mimi namjua Kusmata tu peke yake. Hao wengine hao wote vibwagizo.
au sijui atakuwa kwa nani, kwa babake Zama kule chini.
Ah, yaani babake ndo anaitwa Baba Zama.
Yaani hapo sina hakika, ila najaribu hapa kufikiria. Unajua ninachojaribu kufikiria nini hapa? Hemu kumbuka kumbuka, anaweza akawa kutajia jina maarufu maarufu
Ah. Eh, hapo kwa baba nani Baba Zama hapo ni maeneo gani?
kwa baba Zama.
Hilo jina nishaanza kulikumbuka.
Ah,
Eh, unajua mimi akati ananielekeza nimepanda kwenye daladala nimesinzia. Yaani nilivyosinzia sasa kushtuka ile nishasahau.
ukawa unakumbuka jina.
Yaani kwa hapa ni ulipotaja hiyo Baba Zama ndo nimekuja kwa mbali alinielekeza hiyo ni maeneo gani? Eh.
Ah, sasa hapa sio mbali sana. Umeona hii njia uliokuwa unaenda.
Hii ndo nilikotoka.
Huko ndo umetoka. Basi huku. Umeona huku?
Huku.
Huku ukifika mbele mbele pale unashuka bondeni kidogo.
Eh.
Ni mwisho wa nyumba kwa mzee Nanga hapa.
Pale nashika bondeni.
Hapa panaitwa kwa mzee Nanga. Unashuka hivi kidogo.
Ndio naenda kwa mzee nani mzee Zama.
E, yaani ukishuka utakutana na msikiti, nyumba inayofuata nyeupe. Ndo hapo hapo.
Ah, ndio kwa mzee Zama.
Mm. Salimia siwezi.
Sasa bwana.
Hivi ulisema nikikata tu hapa bondeni nikimaliza, si nyumba hii? Nikikata tu.
Inapokikata chini yake kidogo. Msikiti nyumba nyeupe.
Nikikata chini yake msikiti nyumba nyeupe.
Nyumba nyeupe.
Msikiti nyumba nyeupe.
Hiyo hiyo.
Haya.
Naitwa Wakusmata, nipigieni kula.
Lakini kuna kitu kidogo sasa.
Yose.
Naona hii ni sawa.
Kumbe majirani zetu wanashiriki bwana huko.
Hivi. Hivi.
We.
Mwanzo ulianza kunielekeza hivi. Unakumbuka uliniambia umetokea huku.
Ngoja. Subiri basi kwanza.
Ah, ukaniambia huku, nikakwambia mimi ndio nimetokea huku.
Sawa, sawa. Kwani?
Ambako wewe sasa hivi umenielekeza? Si umenielekeza huku au huku? Huku. Msikiti pale.
Sikilize kwanza.
Ah.
Kwani wewe mtu mwenyewe umesema sana naitwa Kusmata.
Nasahau kidogo. Sawa shaka.
Hapo jo kwenye pita pita zangu kwenye posti nimeona hii Ikula sijui ana ashindana nini? Si ile jina ulonitajia huyu sijui ndo nani huyo.
Ah, yeye huyu, ehe, huyu jamaa. Huyu huyu. Ndo naenda sasa umenielekeza kwenye msikiti. Ah, jamani ndo yeye huyu sasa. Huyu sasa huyu anagombania tuzo ya comedian Tanzania, East Africa. Ndo anagombania.
Sasa
Ndo huyu rafiki yangu huyu. Ndo yeye huyu.
kumbe bwana.
Eh, hapo
Hata ungesema mapema yule jamaa chekesho chekesho comedian yule, mimi
Sasa si ndo nilikuwa nimesahau, mimi nilikuwa nimesahau baada ya kulala kwenye gari.
nikipita pitaga Instagram unaona sana.
Umeona hii hapa? Hii kula yake kama hivyo alivyokuelekeza. Unachukua hii namba unaweka WhatsApp, ukishaweka WhatsApp unaandika hello. Hello, sio kwamba labda hello unamtumia mwanamke sijui hata kujibu hello mambo. Ah, hello inakuja andika kodi na chagua orodha. Wewe unaenda kwenye chagua orodha. Ukienda kwenye chagua orodha pale unapiga pap, inakuja message fulani hivi inakuja na kodi. Ikishakuja na kodi unaandika kodi yake TCA 035.
Yaani ndio hii kodi kumbe.
Ndio huyu mwanangu kodi yake ndio hii. Ndo naelekea ndo umesema nikishuka hivi chini.
Basi sasa hapo nilikuwa nimekuuza bwana, sababu wewe nikaona ndugu yangu mjeuri jeuri usalimii.
Ulikuwa umenini?
Nilikuwa nimekutupa yani. Sema kwa kuwa
Ile kauli ya kwanza ile, kauli ya kwanza umenini?
nimekuuza.
Umeniuza. Au na michango doa. Ache hizo mambo bwana.
Wewe si familia sasa hivi.
Kwa huku umenidanganya ni.
Yaani nilikuwa nimekutupa kwa sababu wewe si unajifanya hujielewi. Nikawa nikutupe kwa staili hiyo. Sasa nini tena?
Mungu kakulani.
Aweza kalani.
Kakupiga mvua ya sisimizi.
Aweza kalani.
Mungu kakulani.
Hamna hawa nao viumbe usiwafanye hivi. Usiwakung'ute.
Ah, sasa wapi ndugu yangu?
Usijifute mgumu, usijifanye unakea.
Kwa hiyo yani kabisa umeniuza ndugu yangu, mimi naenda hivi kweli?
Sasa huyu jamaa kusema ukweli mimi namuonaga mtaa chini anakuwa na shuti shuti sana njiani.
Jamaa.
Sasa jina nilikuwa sijui.
Ndio hiyo.
Ndio nimeona hapa ya Kusmata nikasema ni hivi chini tu bondeni.
Kwa hiyo ni huku umeniuza.
Nikuuza.
Kwa sababu unaona michango doa.
Ila si familia.
Basi shukrani bwana.
Oa.
Ila huko si ndio umeniuza?
Mimi nimekuuza, sema kula napiga sasa hivi bwana. Huyu
Kwa hivi ndio umeniambia nikinyosha wapi? Hapa hivi.
bondeni.
Bondeni.
Yaani anampigia kula huyu. Black Throw comedian.
Lakini huku si ndo nilikotoka eti baba. Huku mimi ndo nilikotoka huku. Na mimi nilielekezwa kusmata hivi.
Ulipapita? Ulipapita ni huku. Sasa sikia. Tusichoshane ndugu yangu. Mimi ninapokuelekeza sasa hivi nakuelekeza kweli kutokana na mtu ambaye namfuatilia ndio huyo unaenda kumtafuta wewe. Ila kama ungeendelea na mambo yako yale ya miayusho miayusho ningekuwa simjui. Oh, huko.
Yaani jamani. Hebu nimuone nani? Huyo ndo mwenyewe. Kwa umesema hivi nikishuka tu bondeni nimefika, sio msikitini tena. Haya bwana, lakini kama nani msikitini sema itakuwa huku bwana, ni huku.
Wewe, wewe.